Wakenya wa sehemu zile zingine.
Na muungano wa wabunge wa kike wa KEWOPA umetoa wito kwa viongozi kutumia data na ushahidi uliofanyiwa utafiti wanapotenga fedha kwenye wizara au kaunti mbalimbali ili kuhakikisha kwamba jamii zinazohitaji fedha zaidi kwa maendeleo zimefanyiwa kipaumbele. Akizungumza wakati wa kongamano la jopo la wabunge wanawake hapa Nairobi, mbunge wa Homa Bay Millie Odhiambo alisema kwamba utumiaji wa data katika kutenga fedha utasaidia pakubwa kukabiliana na masuala ambayo huibuka ya ukosefu wa usawa wakati wa utengaji wa fedha hizo.
One of the reasons that we're doing that is that so that we can work with the principles of Chapter 2 and Article 10 of our Constitution that talks about democracy, that talks about public participation, that talks about equality, equity, social justice, and that can only be realized if you actually have data and evidence, so that people don't keep asking the questions. Like, for instance, where the government prioritizes one area, you don't ask, why are you prioritizing? There would be evidence to support that.
Point in time, our country is at a critical era. We are making extremely important decisions around very crucial points: social protection, health, finance, data and governance, infrastructure, and all these are sectors that will affect millions of people. Our populace is very young. As we heard today, the youth bulge is here with us. And what does that mean in terms of the posterity? We'll be making decisions that will affect millions coming in the future. So we need to hold ourselves accountable. Are we making these decisions based on data and evidence?
Na tusonge mbele mtazamaji, wakazi wa kijiji cha Kipsiwon katika eneo la Bomet.